Nimekuinulia macho yangu.
As we hear from the news now,
Kama tunavyosikia katika vyombo vya habari sasa,
we have difficulties in the Middle East,
tunayo matatizo katika Mashariki ya Kati,
and that difficulty is not going to end very soon.
na matatizo hayo haionyeshi kama yataisha mapema,
But it is going to take time.
lakini inaonyesha itachukua muda.
And so we want to see the Bible what to do.
Lakini tunataka kuangalia Biblia nini cha kufanya.
The Bible tells us that Israel is godly nation.
Biblia inatuambia kwamba Israeli ni nchi ya takatifu ya Mungu,
It's a nation that God has anointed to be his only nation of his.
ni taifa ambalo Mungu ameliteua liwe taifa lake,
And he will fight for that nation.
naye atalipigania taifa hilo.
And so here in the book of Psalms, we read about us what to do.
Hapa katika kitabu cha Zaburi tunasoma kwamba sisi tufanye nini basi?
We as the children of God, what we have to do
Sisi kama watoto wa Mungu ni nini kinachopaswa sisi tufanye?
with the situation that Israel, nations of the world is coming against Israel.
Kwa jinsi ambavyo mataifa ya dunia yanainukia Israeli.
One nation in this planet,
Taifa moja katika haya
it declared this,
likatamka hivi
and he called for the world to destroy Israel.
na akatamani au akaita dunia kuiondoa Israeli.
And so he's the enemy of Israel.
Hivyo ni huyo ni adui wa Israeli.
This one of the nations that declared.
Hilo taifa moja ambalo lilisema hivyo,
They declare that we need to destroy Israel and no nation is Israel anymore.
maana walisema na kutamka ya kwamba tunataka tuitoe Israeli katika ramani ya dunia.
And so they want to encourage other nations to come together and destroy Israel.
Hivyo walitaka kushawishi mataifa mengine ili kuiondoa Israeli katika uso wa dunia.
And so
Wa 3 na mpaka wa 5.
On that day, when all the nations of the earth are gathered against her, I will make Jerusalem an immovable rock for all the nations. All who try to move it will injure themselves. On that day, I will strike every horse with panic and its rider with madness, declares the Lord. I will keep a watchful eye over Judah, but I will blind all the horses of the nations. Then the clans of Judah will say in their hearts, "The people of Jerusalem are strong because the Lord Almighty is their God."
Nasoma kutoka Zakaria 12:3 mpaka 5. Biblia inasema, tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi mshangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifumulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao.
Amen. The Bible tells us that on that day which is coming, all the nation of the earth will gather.
Na Biblia inasema ya kwamba siku zinakuja, mataifa yatakusanyika.
And they will gather against Israel.
Nao watakusanyika maana wako kinyume na Israeli.
And they will come to destroy this nation.
Na watainuka ili kuliharibu taifa hili.
But the promise is there
Lakini ahadi iko pale
that they will not be able to destroy Israel,
kwamba hawataweza kuiharibu Israeli,
because God is standing with that nation.
kwa kuwa Mungu yu pamoja na taifa lile.
But the good thing is, for those who stand with Israel,
Lakini jambo zuri ni kwamba kwa wale wote wasimamao na Israeli
they will be blessed as well.
watakuwa wamebarikiwa,
They will not be destroyed.
hawataharibiwa.
And so today, God is reminding us to pray for Israel
Hivyo leo Mungu anatukumbusha kuiombea Israeli
and to stand with Israel in To seek God, to have faith in Him,
na kumtafuta huyo na kuwa na imani katika yeye,
and to believe in God,
na kuamini katika huyo Mungu,
and believe that God is God of all universe.
na kuamini ya kwamba Mungu ni Mungu wa dunia nzima.
There is no power over God,
Hakuna nguvu juu ya watu,
but God is a powerful, powerful God over everything.
lakini Mungu ni Mungu mwenye nguvu kwa kila kitu.
And if we believe Him,
Na kama tukimwamini yeye,
we will be safe in this last days.
tutakuwa salama katika siku za mwisho.
No matter what comes against us,
Si kitu ni nini kitainuka kinyume nasi,
no matter what comes against the church,
si kitu kwamba ni nini kitainuka kinyume na sisi au na kanisa.
nothing will overcome the church.
Hakuna kitu kitakachoshinda kanisa.
We have the promise of Jesus
Tunayo ahadi ya Yesu
that the church will win,
kwamba kanisa litashinda,
the church will stand, and all the believers will stand for their faith.
kwamba kanisa litasimama na waumini wote watasimama.
Because God is able to do what He said He will do.
Kwa kuwa Mungu anaweza kufanya yale ambayo alisema atayafanya.
And so Jesus will help us when we pray and ask Him.
Hivyo Mungu atatusaidia wakati tutakapomwomba kwamba atusaidie.
We need to pray without ceasing.
Tunahitaji kuomba pasipo kukata tamaa.
No ceasing.
Hakuna kukata tamaa.
We have to stand and believe God in these last days.
Lazima tusimame na kumwamini Mungu katika siku za mwisho.
God will fight for us.
Mungu atatupigania, ndugu zangu.
God will fight the war for us.
Mungu atapigana vita kwa ajili yetu.
It doesn't matter how big the world and the devil is,
Si kitu au ukubwa wa dunia pamoja na shetani mwenyewe,
but our God is bigger than the devil.
lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko shetani,
And God is bigger than the world.
na Mungu ni mkuu kuliko dunia,
And God is bigger than the disease.
naye Mungu ni mkuu pia kuliko magonjwa,
And God is bigger than sin.
naye Mungu ni mkuu kuliko dhambi,
And God will
Kinyume na kanisa,
against the family of God.
kinyume na familia ya Mungu.
We will win the battle.
Jamani, tutashinda vita.
We will win the battle.
Jamani, tutashinda vita.
How many of you believe we will win the battle?
Wangapi wenu mnaamini ya kwamba tutashinda vita hivi?
Give a good hand to Jesus.
Basi pigieni Bwana makofi.
Give Jesus a good hand to Jesus.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
He's alive.
Yeye ni hai.
Jesus is the same yesterday and today
Yesu ndiye yeye yule jana na leo
and forever.
na hata milele.
He will be.
Yeye atashinda.
He's there.
Yeye yupo.
He never fails.
Yeye hashindwaki.
He's there for you.
Yuko hapa kwa ajili yako
And He's there for all of us.
na yuko hapa kwa ajili yetu sisi wote.
And so we must rejoice because of this promise that Jesus came to this world because of all the sinners,
Lazima tufurahi katika hilo kwa sababu ya ahadi hizi, kwa kuwa Yesu alikuja duniani huku kote kwa ajili ya wenye dhambi,
so that they can be saved.
ili kwamba tuweze kuokolewa.
And the Bible says, if you believe
Na Biblia inasema ukiamini kwa moyo wako wote utaokoka.
with all your heart, you will be saved. If you believe, if you confess that Jesus died for your sin, you will be saved.
Kama ukiamini, kama ukikiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, utaokoka.
Do you